Aya, tulikuwa tunaongea kuhusu siasa za Kiambu County. Umekuwa kwa siasa for several years now. Na umeona kwamba karibu magavana wote wana support, wako side ya UDA na kuna Nyoro peke yake ambao sasa ako katika Azimio. Kulingana na wewe, unaona wave sahii na iko vipi?
You know, Central, the wave is, realistically speaking, UDA. UDA inaongea sana.
Kiambu.
Especially Kiambu. But ujue pia ODM or Kenya Kwanza imejaribu sana. Right now ukiangalia hata ufanye poll hapa, most Jua Kali people, the people in Jua Kali, the people ambao anasema bottom up, hao ndio wengi during the day ni team UDA. But these other people ambao most of them ni civil servants, naona ni kama wako Azimio, but strongly UDA.
UDA naongea.
But there is also a good number of people. At least nikisema sioni Azimio ikikosa 40% hata hii Kiambu Central, sioni akikosa.
Hapa Kiambu. Nini, Karua na Rigathi. Ni nani anaweza tingisha?
Sasa ndio unajua.
Nani?
Hata mama anaweza.
Mimi sijui. Mama anaweza.
Mama anaweza. You know the thing is, let me be very honest.
So unaweza sema chaguo.
Mswahili anasema bali kuna moshi pana Look at these two people, deputies.
Moto.
Rigathi has a lot of issues happening around him. Police wameingia ofisi yake, zake zimekuwa frozen. Mtu mwingine anasema ati hii ni witch hunting. Ni kutafutwa na tafutwa. But punch noma. But wanasema pale kwenye moshi iko pana Sioni tu kama ni witch hunting.
Pana moto.
Kwa hivyo for me I would feel safe with Mama
Gani?
Gachagua.
Kwa hivyo umesema wheelbarrow imeshindwa kupanda mlima ama?
Tinga itapanda.
Tinga iko na mafuta zaidi itapanda.
Tinga itapanda. Unajua tukiongea about tinga tunaongea about torque. Hiyo ni strength. Tinga inapanda.
Tinga inapanda.
Inapanda. UDA also is very good. Their strategy is also good, but I will go for the best. Yeah.
Maybe tuangalie campaign. Nimekuwa nikifuatilia campaign za Kiambu, especially za governors. Ukiangalia funding, funding ambao wanaiwekeza hapo ndani.
Funding ya?
Funding ya campaign. Ukiangalia gari wanatumia ku campaign, ukiangalia vitu wanatumia ku campaign. Ni tofauti sana na campaign ya mahali pengine. Kiambu ni pesa ndio nyingi ama?
So unajua Kiambu iko na some wealthy people. People like Kabogo. They have money. They started making money when they were in their youths. Their fathers and their forefathers were already making money. Kama jana ungeona hapa zile gari zinaenda na Kabogo. They are big machines. Ni the likes of what zinaitwa Hummer. Very big Hummers.
Na sasa labda hiyo inaweza kupersuade voting ya mtu.
Especially when it comes to Mount Kenya region. Okay, hakuna a lot of sycophancy, but money really does talk in Kiambu.
Talk.
So you find that the people who have money are able to have the largest number of voters. Because huku unapata most of the people ambao wako hata hii region, they don't have any interest. Huyo mtu si mzaliwa wa hapa, yeye amekuja tu hapa kazi, kwao ni Nyeri ama kwao ni Murang'a. Kwa hivyo akiwa hapa he doesn't even know or she doesn't even know nani atapea You get it?
kura.
So unapata in this region huyo mtu anapatia kura yake to the highest bidder.
Ndio inaenda hivyo kumbe.
That is why you see like the last vote I got ya yenye umesema 66, I'm very proud of it.
Vote.
Ukiangalia the turnout that was there in that by-election, the turnout even wasn't 15% of the Juja population, 15%, karibu 10-10. It was a small turnout. Number two, it was a by-election. How many people in by-election wanaamkanga kwenda kupiga kura? Very genuine people.
Wachache sana. Wachache sana.
And kama mimi, mine was very genuine. I didn't give anyone a dime. Kwa hivyo those 66, I'm very proud of them. I am so proud of them because can you imagine that was a working day? General election is a public holiday. Kwa hivyo hata uko kwa nyumba unasikia watu wameenda kupiga kura, hata una But this day it was a working day.
Unaamka.
By 66 people from Juja wakaamua waende wapige karaoke. Genuine votes. But the rest I can show you. Naweza kuambia, I can take you. Watu ambao wanakuwa bribed kwa entrance. Unapewa 500 na unapewa simu upige picha.
Hebu niambie, ambia Kalonzo message hapo.
Kalonzo.
Eh.
Ah, Kalonzo. Kalonzo, what is wrong with you, bwana?
Mwambie hapa kwa kamera.
Ah, Kalonzo, what is wrong with you? Kalonzo, ulikuwa One Kenya. Very true. Ukaletwa karibu ukaongeleshwa. One Kenya Alliance akakataa kusikiza. Mudavadi akatoka One Kenya akaenda Kenya Kwanza. Kalonzo akajua hawezi enda Kenya Kwanza na Mudavadi. Karibu imeisha mwanangu, pole sana. Pole sana. Pole sana. Kalonzo akajua hawezi enda kwa huko kwa sababu hao ni wafarasi wawili. Nani atapewa kiti fulani na mwingine kiti fulani.
Fulani.
Haya. Kalonzo si Mudavadi ameenda Kenya Kwanza. Kalonzo anajua hawezi enda hapo. It's a two, ni farasi wawili. Nani atapewa hii na nani atanyimwa hii. Akajua the best option niende 1K
Wa Kenya.
One Kenya. Anaenda One Kenya already too late. Sasa zile team imeshafomiwa. Hii ni kama team ya ball. Washajua first players wa first half. Sasa yeye kuja huko anataka kupewa kiti ya deputy, yet amekuja huko very late. The president anakuwa mzuri, anamwambia pana, toa kupatia the deputy president, we are going to give you a good position. Anakataa. Sasa nikuulize, mtoto wako ndio huyu, umempea maziwa, Umempea yogurt, anakataa.
Amekataa.
Unampea juice, Anakataa.
Anakataa.
Unaona huyu mtoto anakataa everything that is sweet, everything that is related to sweetness. Si utampatia ndimu sasa?
So Kalonzo amepewa ndimu sasa.
Acha apewe ndimu sasa.
Sasa labda unaona imeconfirm kwamba ni watermelon.
Sasa bana, mbona Kalonzo bana?
Umekuwa kwa siasa for several years now. Na umeona kwamba karibu magavana wote wana support, wako side ya UDA na kuna Nyoro peke yake ambao sasa ako katika Azimio. Kulingana na wewe unaona wave sasa hii iko vipi?
You know Central, the wave is realistically speaking, UDA inaongea sana, Especially Kiambu.
Kiambu.
But ujue pia ODM or Kenya Kwanza imejaribu sana. Right now ukiangalia hata ufanye poll hapa, most Jua Kali people, the people in Jua Kali, the people ambao anasema bottom up, hao ndio wengi during the day ni team UDA. But these other people ambao most of them ni civil servants, naona ni kama wako Azimio, but strongly UDA.
UDA naongea.
But there is also a good number of people. At least nikisema sioni Azimio ikikosa 40% hata Kiambu Central, sioni akikosa.
Hata hapa Kiambu. Nini Karua na Rigathi? Ni nani anaweza tingisha?
Si ndio unajua.
Nani?
Hata mama anaweza.
Mama anaweza.
Mama anaweza.
So unaweza sema chaguo.
You know the thing is, Let me be very honest. Mswahili anasema pahali kuna moshi pana Look at these two people, deputies.
Moto.
Rigathi has a lot of issues happening around him. Police wameingia ofisi yake, zake zimekuwa frozen. Mtu mwingine anasema ati hii ni witch hunting. Ni kutafutwa na tafutwa. But punch noma. But wanasema pale kwenye moshi iko pana Sioni tu kama ni witch hunting.
Pana moto.
Kwa hivyo for me I would feel safe with Mama
Gani?
Gachagua.
Kwa hivyo umesema wheelbarrow imeshindwa kupanda mlima ama?
Tinga itapanda.
Tinga iko na mafuta zaidi itapanda.
Tinga itapanda. Unajua tukiongea about tinga tunaongea about torque. Hiyo ni strength. Tinga inapanda.
Tinga inapanda.
Inapanda. UDA also is very good. Their strategy is also good, but I will go for the best. Yeah.
Maybe tuangalie campaign. Nimekuwa nikifuatilia campaign za Kiambu, especially za governors.
Yeah.
Ukiangalia Ukiangalia funding ambayo wanaiwekeza hapo ndani, Funding ya campaign.
Funding ya?
Ukiangalia gari wanatumia ku campaign, ukiangalia vitu wanatumia ku campaign, ni tofauti sana na kampeni ya mahali pengine. Kiambu ni pesa ndio nyingi ama?
So unajua Kiambu iko na some wealthy people. People like Kabogo. They have money. They started making money when they were in their youths. Their fathers and their forefathers were already making money. Kama jana ungeona hapa zile gari zinaenda na Kabogo. They are big machines. Ni the likes of what zinaitwa Hummer. Very big Hummers.
Na sasa labda hiyo inaweza kupersuade voting ya mtu.
You know, especially when it comes to Mount Kenya region. Okay, hakuna a lot of sycophancy, but money really does Talk in Kiambu.
talk.
So you find that the people who have money are able to have the largest number of voters. You know, because huku unapata most of the people ambao wako hata hii region, they don't have any interest. Huyo mtu si mzaliwa wa hapa, yeye amekuja tu hapa kazi, kwao ni Nyeri ama kwao ni Murang'a. Kwa hivyo akiwa hapa he doesn't even know or she doesn't even know nani atapea You get it?
kura. Yeah.
So unapata in this region huyo mtu anapatia kura yake to the highest bidder.
Ah, ndio inaenda hivyo kumbe.
That is why you see like the last vote I got ya yenye umesema 66, I'm very proud of it.
Genuine votes.
Ukiangalia the turnout that was there in that by-election, the turnout even wasn't 15% of the Juja population, 15%, karibu 10-10. It was a small turnout. Number two, it was a by-election. How many people in by-election wanaamkanga kwenda kupiga kura? Very genuine people.
Wachache sana. Wachache sana.
And kama mimi, mine was very genuine. I didn't give anyone a dime. Kwa hivyo those 66, I'm very proud of them. I am so proud of them because can you imagine that was a working day? You know, general election is a public holiday. Kwa hivyo hata uko kwa nyumba unasikia watu wameenda kupiga kura, hata una But this day it was a working day.
Unaamka.
By 66 people from Juja wakaamua waende wapige karaoke. You know, genuine votes. But the rest I can show you. Naweza kuambia, I can take you. Watu ambao wanakuwa bribed kwa entrance, you know. Unapewa 500 na unapewa simu upige picha. You know.
Hebu niambie, ambia Kalonzo message hapo.
Kalonzo?
Eh.
Ah, Kalonzo. Kalonzo, what is wrong with you, bwana?
Mwambie hapa kwa kamera.
Ah, Kalonzo, what is wrong with you? Kalonzo, ulikuwa One Kenya. Very true. Ukaletwa karibu ukaongeleshwa. One Kenya Alliance akakataa kusikiza. Mudavadi akatoka One Kenya akaenda Kenya Kwanza. Kalonzo akajua hawezi enda Kenya Kwanza na Mudavadi. Karibu.